MKC Media.
Okay bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media?
Uma
Bana, mimi ni Francis Jumane kama mnavyokwenda kuona na nyuma ya kamera bana Nisa. Eh bana, tupo katika mizunguko ambao labda tumekutana, sijui niite ni kapo, sijui niite ni nini, ambao wapo maeneo kabisa wametulia. Labda natamani tupige nao story na kwako labda ni mfuatiliaji wa MKC Media uweze kutambua machache kutoka kwetu. Dada, mambo vipi?
poa, yanaenda.
Mambo yanaenda? Nikuita nani?
Darling Queen.
Darling Queen.
Yeah.
Okay, pamoja na kaka yetu, mambo vipi?
Poa brother.
Unaitwa nani dada?
Masa.
Bana, tunakujua sana pamoja na dada yetu, tunatamani labda utushirikishe, labda ndo shemeji au vipi?
Hamna, huyu hapa pia na mimi ni shemeji yangu.
Okay.
Yeah.
Okay, ina maana kwa ufupi ni shemeji yetu, shemeji ya taifa.
Kwa ujumla yani.
Okay. Bana, shemeji vipi?
Poa, yanaenda.
Mambo yanaenda? Bana, natamani labda nijue, tumekuona kwenye mazingira haya pamoja na ushemeji mna ushirikiano, labda tunatamani tujue labda tujue labda ambaye labda anachukua point kwako.
So unafanya shemeji yangu, ila mimi waga sitembei na mwanaume wa Afrika.
Okay. Okay.
Yeah.
Na maana labda kitu gani ambacho umekiona labda kwa wanaume wa Afrika mpaka labda usije ukatembea nao?
Wana mdomo mdomo. Yaani mimi so shida zangu kutembea na wanaume wa Afrika.
Kifupi tuzungumze labda hawana hela.
What stop sasa?
Kuna wanao ambao wala kuna baadhi ambao labda wana pesa, nasikia wanatamba nazo, unasikia.
Hawana hela, najua utasema pa wana dari waga wanatuma wakaposta fu wanazingatia vigavu ndio wanatamba na vila.
Okay?
So shida zangu. So vitu vyangu.
Bana, pamoja na kusikia kauli ya shemeji yako bana, una kitu gani cha labda cha kuambia watu? Maana kwa namna moja na wewe pia umeingizwa kwenye wanaume wa Afrika ambao labda hamna hela.
Yeah. Alivyoongea shemeji yangu nimemsikia.
Okay. Mhm.
Lakini niweze kusema kwamba bila blaza yeye asingeliweza kujitapa hivyo anavyojitapa hapo.
Mhm. Okay.
Umeona? Kwa anavyojitapa ni kwa sababu ya blaza yangu mimi.
Mhm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo niweze kumwambia kwamba kikubwa aweze kujigamba, aweze kujitapa, lakini kwa sababu ya blaza yangu mimi yeah.
Mhm. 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 Okay bana, Queen wetu, kuna jeuri ambayo imekuja kulingana kwa kutoka kwa blaza wetu. Kulingana na hiyo jeuri unaonayo, kaka anasema inatoka kwa blaza, sijui.
Jeuri gani ameongea kitu sasa nikatembea na mwanaume wa Afrika.
Okay.
Nimemaliza au? Bwana wangu yuko Marekani anaitwa Kenny, nampenda sielewi.
Okay.
Mpaka nimekuwa hivi.
Uh-huh.
Hey, haya
Oye bro.
Okay.
unasemaje?
Bro, angalia kitu kimoja.
Okay blaza. Mhm.
Mimi ngoja, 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 ngoja.
Oya shemka huu. Oya we, umenikuta hapa?
Ah, sawa, mimi sijakataa.
Usiniletee usenge. Oya we, naongea hivi.
Oya, mimi naitwa K.
Okay.
Nina bwana wangu yupo Marekani na ndio ameniweka hivi, anaitwa Kenny afu ni
Na blaza anaitwa Ken. Umesikia? Blaza anaitwa Ken.
Okay.
kakake huyo hapa.
Mimi naitwa K.
Mhm.
Watu wengi mtaani kwenye mtaa wetu wananiita K.
Mhm. Okay.
Lakini walonijua zaidi sana zaidi ya mtaa wetu wananiita Masa.
Mhm. Okay.
Umesikia?
Afu blaza yake anaitwa Kenny.
Kwa blaza anaitwa Kenny.
Okay.
Ndo bwana yake yeye.
Bwanangu mimi.
Okay.
Kwa ndo blaza yangu mimi.
Mhm.
Blaza anaitwa Kenny, ndo blaza ndo mume
Mhm.
Afu anaitwa Kenny.
wake yeye.
Okay.
Umesikia? Na mimi naitwa K. Kwani ni majina ya familia blaza.
Ina maana shemeji yako ananawiri sana zaidi yako sasa. Ina maana blaza labda anaegamia upande fulani hivi.
Ah, bila hata hivyo, lakini unajua kuna utofauti wa mwanamke na
Muulize kwanza anatuonaje?
Na maana okay.
mwanaume. Mwanamke anaweza kapenda nawili sana kuzidi mwanamke.
Mhm.
Umeona? Aidha mwanaume anaweza kapenda mwanamke, anaweza kapenda nawili sana kuzidi mwanamke.
Okay.
Hiyo ipo. Mimi siwezi nikapenda kunawili kuzidi mwanamke.
Okay bana, labda tumuulize Queen, unachukuliaje mahusiano ya mbali?
Umeona?
Kuna mmoja anakuambia kwamba mahusiano ya mbali ili yadumu, labda pawepo pamoja siri ya watu wanne. Ina maana kule mtu wako na mtu wake, wewe huku na wewe huku uwepo na mtu wako. Hiyo swala unalichukuliaje kwanza wewe?
Ule ni mwanaume wangu.
Okay.
Nampenda.
Okay.
Ananipenda.
Okay.
Na suni tu.
Ndoa. Labda tunatamani tujue hiyo ndoa labda itakaa kwenye mazingira gani? Itafanyika hapa kwetu au ni huko ambako watoto wa dawa wanakwenda huko wana dare?
Nikunong'oneze tu anakuja.
Bana, big up sana kabisa, na hata kwenye mwaliko huo naamini tutakuwepo.
Hiyo ni kweli brother.
Msiwaze.
Okay bana.
Kiukweli labda niweze kusema kwamba ndoa ya Ken and Darling Queen itafanyika kambini Nyarugusu.
Mhm. Okay. Okay.
Lakini pia walio wengi watashiriki kwa wingi kwenye ndoa yao.
Okay. Okay.
Ila niweze kusema kwamba ni kweli wanapendana.
Okay.
Darling anampenda Kenny na Kenny anampenda Darling.
Okay.
Ndio mume na mke brother. Wengine wote tutakawasikia Ni kunguru wanaotafuta nyama iliyotupwa kwenye jalala.
Mhm. Bana, tuna uhakika wa kuitwa kwamba mashemeji wengi waga ni wanafiki. Na maana nyinyi mashemeji kuna kitu ambacho labda mnaficha. Kuna kitu gani ambacho unaamini kutoka kwa shemeji yako?
Kiukweli mimi naamini kwamba anampenda blaza yangu mimi bila unafiki kabisa.
Okay.
Kenny ni blaza yangu mimi na nampenda sana Darling, na Darling nampenda sana.
Okay.
Unajua mimi nipo kambini blaza, na mimi ndo nipo pamoja na Darling Queen.
Okay. Okay.
Huyu hapa ni best yangu, lakini pia ni mwigizaji wangu, lakini pia ni best yangu, lakini pia ni shemeji yangu, na nampenda sana Darling Queen.
Okay. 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 Okay, Darling, labda kwako unapokeaje hii swala la ushemeji? Maana tuna uhakika kusema kwamba mashemeji ni wanafiki. Kwako wewe unipokeaje?
Shemeji yangu sio mnafiki, maana ana mke wake afa na familia yake.
Okay.
Unafiki kwenye maisha yake haujui. Ya maana nampenda na Kenny ni bwana wangu mimi na suni tu matokeo.
Okay. Ndoa.
Maana anakuja mwezi huu mama wake sio poa, anakuja hapa.
Okay. Okay bana, big up sana.
Haya.
Okay bana, tunatamani labda mdondoshe neno moja kulingana na hiki kipindi ambacho labda tunatoka kupiga mastori na kusubiri labda ujio wa blaza wetu kutoka USA.
Kwanza kabisa mimi kama mimi, Masa kama Masa aka Mr.
Okay.
Bwaya kubwa la madui.
Okay. Okay.
Kiukweli naweza nikasema kwamba blaza kweli anakuja, na niweze kuambia maadui waliojipanga kwa ajili ya blaza hawatoweza kitu chochote.
Okay. Okay.
Ila blaza anakuja kufunga ndoa na Darling Queen ambaye ni shemeji yangu hapa, ambaye niko pembeni yake, na ndoa itapita vizuri.
Okay. Okay. Okay.
Mimi kama mimi nipo hapa nasimamia kila kitu.
Okay.
Sawa blaza, na ndoa itapita kwa usalama na kila yani bila shida yoyote ile.
Okay.
Na pia niweze kuwashukuru mashabiki ambao wanafuatilia MKC Media kama media yetu sisi ambayo inatulinda na inatutazama muda wote.
Okay. Uh-huh.
Oya, kaeni tayari tazama ndoa ya Darling Queen na Kenny Boss kama boss. Anatoka Marekani blaza, sio kambini.
Okay.
Yeah.
Bana, na wewe pia neno moja kwa ajili ya watu ambao wanakufuatilia muda huu.
Jamani, toka nimeanza media mimi ni video vixen, kila mtu anajua, lakini sijawahi kuweka bwana wangu public, ila leo
Okay.
Kabisa.
nimemweka.
Okay.
Kenny ndo mtu wangu, ni mwanaume wangu, nampenda.
Okay.
Sio mwanaume, mme wake.
Mpaka nimekuwa hivi.
Okay.
Mme wake.
Mpaka nimekuwa hivi.
Okay.
Ni yeye. Ya, naonekana mtu, naonekana darling, naonekana napendeza kila siku.
Okay.
Ni kwa sababu ya nani? Ya mtu wangu Kenny. Popote ulipo babangu nakupenda na nimekutangaza kama ulichokuwa unakiomba, leo nimekitimiza.
Bana, big up sana kwa kwamba labda ni mfuatiliaji wa MKC Media. Bana, ndoa imewekwa wazi. Suni bana, tukae mkao wa kula kwa ajili ya kuipokea ndoa kutoka kwa ndugu zetu.
Sio suni brother, mwezi wa 10.
Bana. Okay, ndo kwa maana nasema si mbali tena.
Poa.
Bana, endelea kufuatilia MKC Media uzidi kupata burudani kwako wewe ambaye labda ni support wetu mkubwa sana. Mimi naitwa Francis kama nilivyokuambia, nyuma ya kamera ni Isa. Okay, tukutane wakati mwingine tena.
MKC Media.